Nyoyo zao zimejawa hofu. Kwa nini zijae hofu? Katika Suratul Maida Allah anatoa tangazo, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vingine ifahamike, adatu hasri, maneno ya Allah yamefungwa. Ibada watu wengi wanafanya, sadaka watu wengi wanatoa, kiamu watu wengi wanasimama, swala watu wengi wanaswali, wahalumma jarra katika amal. Lakini yataqabbalu Allahu, anakubali Mwenyezi Mungu tu, minal muttaqina, kwa wale waliofanya ibada hizo kwa khaufu ya Allah subhana. Kwa hivyo itakapomaliza Ramadhani, ndugu yangu, usijifahari ukajiachia ukaona ushamaliza kazi, wala hujui pengine katika funga zenyewe wala hukukubaliwa, mardudun ilaika, zimerejeshwa kwako. Endelea kuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhana, huenda Mungu akakuonea huruma. Ibada alizofanya zina mapungufu, lakini kwa juhudi hii ana ghafiru dhambi wa qabilu taubi, bora namkubalia mja wangu. Haya tuyaelewe sana, sio sikukuu zetu sisi, sio baada ya sisi kumaliza Ramadhani maasi yote yamefunguka. Alafu ukijiona umethubutu kufanya maasi baada ya Ramadhani, elewa wewe ni katika mashaitani ambao hukufanya maasi katika Ramadhani si kwa sababu ya uchamungu, hukufanya maasi katika Ramadhani kwa sababu Mungu alikufunga minyororo usije ukawasumbua wenye kufunga kikweli. Idha dakhala Ramadhan sufidati shayatin washayatinu minaljinnati wannas. Laalla, inawezekana wewe utakaye kuja kufanya madhambi baada ya Ramadhani ukawa minashaitan, miongoni mwa mashaitani alladhina kanu, ambao walikuwa wako katika minyororo. Ittaqillaha, muogope Allah ndugu yangu, siku zetu zinahesabika. Muogope Allah ndugu yangu, aibu zetu Allah anazijua, siri zetu Allah anazijua, na sisi safari yetu imekaribia. Ndugu yangu, simama na Mola wako, mwambie nilikoteleza, ya Allah, nimeteleza. Sasa kwa rehema zako umenirejesha katika neema zako, nithibitishe ya Allah, nibaki hapa. Tayib. Subhanahu wa ta'ala, ndani ya mwezi wa Ramadhani wakati anaifaradhisha funga anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, madhumuni makubwa la'allakum tattakun, ili mufike mahala muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa makazini, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa safarini, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa madarakani, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mahala popote mtakapokuwa, la'allakum tattakun. Hayo ndiyo madhumuni. Sasa takwa, fadhila zake na thamani yake Allah anaizungumza katika Suratul A'rafi. Msikilize Allah kwa maneno yake. Anasema, ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, kad anzalna alaikum libasa, tumekuumbieni mavazi. Kuna nguo kwa kila aina, hariri, nini, nguo tele, kotoni, pamba na kadhalika. Kad anzalna, kwa maana kad khalaqna, tumewaumbia nyinyi. Kad khalaqna alaikum libasa yuwari sawatikum, hizo nguo madhumuni yake zihifadhi siri zenu, zihifadhi tupu zenu. Lakini warisha akawatengenezea Mwenyezi Mungu nguo za mapambo, makoti, majuba na kadhalika. Lakini nguo hizo zote hazina thamani mbele ya nguo inayofata. Ipi? Walibasu taqwa dhalika khair, nguo ya uchamungu. Waislamu wenzangu, hiyo ndiyo nguo bora. Walibasu taqwa, Nguo ya kumvaa Mwenyezi Mungu ikawa ndiyo nguo yako takwa, hiyo ndiyo nguo anayosema Mwenyezi Mungu bora kuliko nguo yoyote. Ndiyo maana ule ubeti idha almar'u lam yalbas thiyaban min attuqa taqallaba uriyana wa in kana kasia, kama mtu hakuvaa nguo ya uchamungu, hata kama amevaa nguo ya thamani gani, taqallaba uriyana, hugeuka yuko uchi, wa in kana kasia, hata kama mwenyewe amepiga suti ya UK eh? Wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbih, mambo bora mtu anayotakiwa awe nayo ni taa ya Mola wake. Fala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri kwa mtu yoyote ambaye anaishi kumwasi Mola wake subhanahu wa ta'ala, hakuna kheri. Ndio Allah anatuambia walibasu taqwa, nguo ya uchamungu. Waislamu wenzangu, kujipamba na taa ya Mwenyezi Mungu, kujitahidi kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Libasu taqwa dhalika khair, hayo ndiyo mavazi bora, anasema subhanahu wa ta'ala. Tayib, naam, tutawaambia makafiri wanakulu, tutawambia makafiri siku ya Kiyama, dhuku adhaba alhariq, onjeni, endeleeni kuonja adhabu ya kuungua moto wa Jahannam. Onjeni. Maneno kama haya si maneno ya kumwambia Allah tabaraka wa taala. Alafu watu wenye maneno kama hawa, eti watu hawa tukae nao pamoja, hawa tupange nao nini hawa? Dhalika bima qaddamat aidikum, Mwenyezi Mungu anasema adhabu inayowafika si kwa sababu ya kuonewa, bali bima qaddamat aidikum, mikono yenu ilitanguliza kuyafanya haya, na kwa hivyo leo mnastahiki kuyapata haya mnayoyapata. Dhalika, haya mnayoyapata, bima qaddamat aidikum, bisababi ma qaddamat aidikum, kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yenu. Anayasema haya Mwenyezi Mungu, ai dhalika aladhabu bimaktarafatuhu aidikum minal jaraimi, ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na makono yenu katika miji dhambi. Imetajwa mikono kwa sababu mikono ndiyo inayo harakati nyingi katika maisha ya mwanadamu. Sio ulioyachuma kwa tupu hutoyakuta, ulioyachuma kwa zinaa utayakuta, ulioyachuma kwa macho utayakuta, ulioyachuma kwa kusema utayakuta, ulioyachuma kwa kusikiliza kwa masikio utayakuta, ulioyachuma kwa miguu kuyaendea utayakuta. Lakini katika maisha ya mwanadamu mikono ndiyo ina harakati nyingi. Ndiyo maana Subhana akataja hii mikono ambayo ndiyo ina harakati nyingi za kuchuma, basi vinavyofuata viungo vingine nayo utayakuta mbele ya Mola wako. Tayib, wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, laisa bidhallamin lilabid, hana sifa, hanasibiki hata mara moja kuwa ana sifa ya kuwadhulumu waja. Hiyo siyo sifa yake Allah. Malikul haqi, Mwenyezi Mungu ni mfalme mwadilifu, tofauti na dunia. Mwenyezi Mungu ni mfalme wa haki, tofauti na dunia. Kwa maana hiyo subhana, hata mara moja, wa anna Allaha laisa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuwadhulumu waja wake, viumbe wake. Kawaumba mwenyewe, kwa nini awaadhibu? Aiwa annahu subhana adilun, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Laisa bidhalimin lilkhalqi, Allah hana sifa ya kuwadhulumu viumbe. Walmuradu, makusudio ya aya, anna dhalika liqaba, kwamba adhabu walioipata hasilun bisababi maasihim, imepatikana kwa sababu ya maasi yao wenyewe.
Wa adlu llahi ta'ala fikum, na uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwenu, ay wa adilillahi ta'ala fikum, hii imepatikana kwa yale mliyoyachuma na kwa sababu ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Ukiiba, ukikatwa mkono, huyo aliyekukata mkono kakufanyia uadilifu. Sijui umeelewa? Ukizini alafu wakatokea Waislamu wakasema huyu apitishiwe hukumu ya Allah, apigwe mawe mpaka kufa, hao waliokupiga mawe wamekufanyia uadilifu. Hata kama ungelifungwa miaka 200 kwa kosa la kuzini, bado aliyekufunga miaka 200 kwa kosa la kuzini hajakufanyia uadilifu, kwa sababu kosa lako la zinaa mpaka utaondoka duniani kesi yake itakuwa imewekezwa, bado haijahukumiwa. Kwa hivyo utakavyokwenda kwa Allah subhana, kwa kuwa hapa ulikuwa upigwe mawe, mbele za Mungu hakuna kupigwa mawe. Atakayezini anakwenda motoni. Kwa hivyo kama ukizini kwa bahati mbaya labda au ulikusudia, ikaamuliwa wewe wende jela miaka 500, bado hujahukumiwa kesi hiyo. Aliyekufunga miaka 500 yeye atakuwa na suala lake la kujibu mbele za Allah, lakini wewe bado kesi yako ya kosa lako la kuzini, umeiba wewe mkungu wa ndizi wa watu, au umeiba umekwenda kuvunja wewe, ulichoiba kikawa kinastahiki ukatwe mkono, lakini ukafungwa kifungo cha maisha badala ya kukatwa mkono. Kesi yako ya kuiba ulichoiba ingali pale pale, kwenda kushtakia na wewe na aliyekuweka ndani miaka 500, lakini kesi yako ya kuiba mkungu wa ndizi iko pale pale. Kwa hivyo ikiwa mtu katokea mwadilifu akawa anahukumu kwa kitabu Allahi na sunna, umeiba katwa mkono, umezini pigwa mawe, umefanyaje fanywa hivi kwa mujibu wa kitabu na sunna, elewa anayekufanyia hivyo huyo ni mwadilifu kwako, tena anakupenda, kwa sababu adhabu ya dunia mahama kana, vyovyote itakavyokuwa, haifiki katika hata sekunde na hausi ya ile adhabu ya akhera. Kwa hivyo bora ukubali hiyo adhabu ya dunia, uadhibiwe hapa duniani. Nadhani tunakwenda pamoja. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi kumlipa mtu asichochuma. Qala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari katika Al-Kashaf anasema ukurasa juzuu ya kwanza ukurasa wa 344 anasema nini Imamu Zamakhshari? Wa minal adli, na katika uadilifu, an yuaqaba almusiu, kuadhibiwa yule mwenye kufanya kosa, wayuthibu au wayuthabu almuhsin, na kulipwa thawabu aliyofanya mazuri. Aliyefanya mazuri alipwe mazuri, aliyefanya mabaya alipwe mabaya. Huo ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia katika Suratul Jathia, am hasiba alladhina jitarahu sayiat, am bal, kwa maana ya bal, am hasiba alladhina jitarahu sayiati, wasije wakadhani wale wanaochuma miji dhambi, annaj'alahum, kwamba tutawalipa wao, kalladhina amanu wa amilu salihati, yawe malipo sawa na wale walioamini wakafanya matendo mema. Wasifikirie hata siku moja. Haiwezekani jitu lisiloswali lilipwe sawa sawa na anayeswali. Haiwezekani jitu zinifu lilipwe sawasawa na mtu asiyezini. Haiwezekani jitu lila riba lilipwe sawasawa na jitu mtu asiyekula riba. Haiwezekani. Kama mtu anajidanganya hivyo, muache ajidanganye, lakini Alhaqu subhanahu wa ta'ala anasema am hasiba alladhina, hamzatul inkari, kwa maana wasije wakafikiria wala wasije wakadhani, Alladhina jitarahu sayiati, wale wanaochuma miji dhambi, annaj'alahum, kuja kuwafanya sawasawa katika malipo, kalladhina amanu wa amilu salihati, iwe sawaa mahayahum wa mamatuhum, iwe sawasawa maisha yao ya dunia na maisha yao baada ya kufa. Saa ma yahkumun. Kama kuna watu wanafikiria hivyo, basi hayo mawazo si sahihi. Kuna watu wapumbavu husema hao wanaoswali na sie tusoswali sawa sawa tu. Mpumbavu mmoja, mtu alioitika wito wa Mungu alafu akawe sawa sawa na wewe mtu mjinga, haiwezekani. Haya maneno anasema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, eh? Pia Mwenyezi Mungu katika surati Swadi anasema am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati, hivi watu wanadhania tutawaweka daraja moja walioamini na kufanya matendo mazuri, kalmufsidina fil ardi, tuwaweke daraja moja na wale mafisadi katika ardhi. Mafisadi ni wale wasiotekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, hao ndio mafisadi, hatuwawezi kuwaweka pamoja. Am naj'alul muttaqina kalfujari, au wanadhani watu wenye kumuogopa Allah tuwaweke pamoja na watu wasiyemuogopa Allah? Haiwezekani. Yauma min al-ayyam, siku katika siku zinazokuja, Allah tabaraka wa taala atatangaza wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, leo ule upamoja umefika mwisho. Kama kulikuwa na wanafiki wanachanganyika na Waislamu, leo mwisho. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Tangazo lilikuja, wa anibuduni hadha siratun mustaqim. Tayib, alladhina qalu, wale Mayahudi katika jumla ya maneno yao yasiyo ya haki na ya kweli, wamefika kusema kumwambia Bwana Mtume, inna Allaha ahida ilaina, Mungu ana makubaliano na sisi, Mungu ana mkataba na sisi. Yani Mayahudi wanasema ndani ya kitabu chetu kuna maandiko, tuna mkataba na Allah. Mkataba unasemaje? Alla nu'mina lirasulin, tusimuamini mtume yoyote atakayekuja, hata ya atiana biqurbanin, mpaka atujilie huyo mtume na sadaka aiweke mbele yetu, alafu hiyo sadaka ushuke moto kutoka mbinguni, taakuluhun naru, hiyo sadaka iunguzwe na moto. Ikiwa mtume atafanya hiyo kurbani, kurbani ni sadaka, eh? Ikiwa mtume atatoa sadaka akaiweka hapo, ukaja moto ukaiunguza, maana yake sadaka hiyo ndiyo imekubaliwa na Allah. Kwa hivyo sisi Mungu ametuambia tusimuamini mtume yoyote mpaka atuletee jambo hili. Na wewe kama mtume kweli, toa sadaka uweke hapo, ushuke moto uichome, ndiyo tutaamini kwamba wewe ni mtume wa haki, eh? Faman adhlamu, Waislamu, Allah anauliza faman adhlamu, istifhamu ala tariqati taqriri. Mungu anathibitisha hakuna aliyodhalimu zaidi mimman kadhaba ala Allah, kuliko mtu anayethubutu kumwongopea nani? Kathubutu kunyanyua midomo yake kumwongopea Allah, huyo mtu adhlamu linafsihi, hakuna aliyedhalim zaidi kuliko mtu huyo. Hawa wanamuongopea Allah mchana kweupe. Ndio anasema subhana alladhina qalu, wale waliosema inna Allaha ahida ilaina, ay humul ladhina qalu, wale waliosema Mungu bakhili, Mungu fukara, ndio wale wale waliosema inna Allaha amarana, Mungu ametuamrisha, wa ausana, Na Mungu ametuhusia fi Taurati, ndani ya Taurati, alla nu'mina lirasulin, kwamba tusimuamini mtume yoyote kuwa ni mtume, hata yaatiana biqurbani, mpaka atujilie na sadaka, alafu taakuluhu nar, hiyo sadaka iliwe na moto. Huko kwa wenzetu kabla ya ummati Muhammad ilikuwa sadaka hawali watu, Ilikuwa ukitoa sadaka unaweka hapo, unakuja moto unaichoma. Ikiichoma ndiyo sadaka yako imekubaliwa, kama haikuchomwa ndiyo sadaka yako haikukubaliwa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Habil na Kabil. Baada ya mabishano, baba kutoa nasaha mzee Adam, basi kama ni hivyo toeni sadaka uonekane nani yuko katika haki kuhusiana na posa ya Habil na Kabil. Kabili anasema mtoto wangu mimi, ndugu yangu mimi, kajaza bwana, siwezi nikakupa Habili umuoe wewe. Anasema Habil, pamoja na kwamba dada yako ana mzigo, lakini ndio kashakuwa halali yangu, japo mie nimezaliwa na kifyemfyemfye, lakini huyo ndio Mungu kashakuhalalishia wewe. Asema nani mzigo huu? Basi wanangu, toeni sadaka, Mungu atakuwa hakim. Habil yeye huyo alikuwa mtu wa mifugo, manake ndio sheitani kashamvaa maskini sheitani Kabil, akaleta bidhaa ambazo sokoni hazitakiwi, kama tende zisha expire kwa miezi 4 nyuma, funza ndo anatoa maboksi, mtu anatangaza ninatoa sadaka. Kwani Mungu ana shida na matende yako mabovu? Hujazitoa zilipokuwa nzuri, zime expire, ndo unatupa sisi sadaka, hatutaki. Basi moto ukaja ukala sadaka ya Habili. Habili akazidi, kumbe huyu yuko kweli katika haki, atamuoa huyu, manake ushahidi wote ushathibitisha huyu yuko katika haki. La aktulannaka. Sasa huyu hutompata kwa nguvu, sio za hoja tena, Kwa hoja za nguvu. La aktulannaka, wallahi huu mzigo huu hupati. Akamuua kweli. Shafahamu. Kwa hivyo huko nyuma sadaka ilikuwa kukubaliwa kwake ni kushuka moto na kuichoma, ndio ilikuwa imekubaliwa. Kwa hivyo Bani Israila hawa wanamwambia Nabii Muhammad, hatuwezi kukutambua kuwa wewe ni mtume, sisi tuna makubaliano na Allah. Makubaliano yanasema mtu yoyote atakaye kudai yeye ni mtume, mwambieni aweke sadaka, alafu uje moto uile. Ikiwa sadaka italiwa na huo moto, huyo ni mtume wa kweli. Wanasema hayo, Tayib, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, Muhammad, wasikushughulishe hawa, nishakuchagua wewe kuwa ni mtume wangu. Arsalnaka shahida wa mubashira wa nadhira wa daiyan ila Allahi biidhnihi, tena wewe sirajan munira. Usiwe na wasiwasi Muhammad. Ndio anamwambia kul Muhammad, kwa upole na utulivu, zungumza na hawa Mayahudi uwaulize, kad jaakum rusulun min qabli, kwa hakika walikujieni mitume wengi. Rusulu jamu taksiri, Walikujieni mitume wengi min qabli, tena walikujilieni bilbayinati, na miujiza mbalimbali, na dakika umeniingizia afwa imetangulia inaonyesha dakika. Kad jaakum rusulun min qabli, wamekujilieni mitume kabla yangu. Bilbayinati, alikuja Nabii Musa na miujiza tisa, Miujiza tisa ameionyesha mpaka mbele ya Firauni. Mwisho Firauni akasema, inna hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihirihima. Tizama mijitu ya dunia ilivyozama katika dunia. Amekuja mtume wa Allah kuja kumuokoa katika surati Naziati au sura gani?
Anasema idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila anta, maneno mazuri laini, hal laka ila antazaka, si bora nikufahamishe miongozo na njia, ukiifata utakuwa msafi kutokana na yale uliyoyafanya. Wa ahadiyaka, nikuelekeze njia, ukiipita njia hiyo, ila rabbika, itakufikisha kwa Mola wako, fatakhsha, utamuogopa na kumpa haki anayostahiki. Musa, unasema hivyo, kuna ushahidi wowote? Naam, faarahu al-ayata al-kubra, kamuonyesha miujiza mikubwa kabisa, lakini kwa sababu ya kutetea mchuzi wake mwekundu Firauni, fakadhaba wa asa, uongo mtupu. Thumma adbara yasa fahashara fanada, ndipo alipoongeza jeuri, fakala, akasema ana rabbukumul ala. Kama Musa amekuja kumtangaza Mungu, basi mie ndo top wao. Huyo Mungu wa Musa yuko chini yangu. Mungu akufanyie nini Firauni? Unatakaje Firauni mpaka uitambue haki? Na wale watu wanaojipamba na sifa za ufirauni, hivi Mungu akuleteeni nini mpaka mutambue kwamba Mungu anakuiteni ila Dar es Salaam? Akufanyieni nini? Subhanallah. Basi miujiza ya Musa ikawa haikusaidia, miujiza ya Saleh kutoka ngamia katika tundu nyembamba katika jiwe haikusaidia, na miujiza ya mitume wengine Isa na wengine. Sasa ndio anaambiwa Muhammad, poa, kul, sema uambie, kad jaakum rusulun min qabli, wamekujilieni mitume kabla yangu mimi, bilbayinati, na miujiza mbalimbali, wa billadhi qum. Kwa nini basi mliwaua? In kuntum sadiqina, kama nyinyi munasema kweli. Kama ikiwa mtakuleteeni sadaka ikaliwa na moto, nyinyi mtaamini. Mboni huko nyuma hamkuamini? Kwa maana baba zenu hawakuamini. Tuko pamoja eh? Tayib. Ai falima kadhabtumuhum, vipi muliwakadhibisha? Wakataltumuhum, mukawaua. In kuntum sadiqina fi da'awakumul imani billah, kama munasema kweli katika madai yenu ya kuwa nyinyi ni waumini. Tena watasidiki birusulihi, muliwaamini mitume wake. Hebu twambieni hapa mnajibu nini hili? Anawauliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eh? Tuko pamoja, tunamalizia insha Allah. Fa in kadhabuka, Muhammadi, kama hawa makafiri wataendelea kukukataa kwamba wewe si mtume, wakaendelea kuikataa Qur'an kuwa sio kitabu cha Allah. Fa in kadhabuka, in ya sharti, jawabu lake faqad kudhiba rusulun min qablika, wewe sio wa mwanzo kuambiwa muongo, kuambiwa mzushi, kuambiwa unataka madaraka ya dunia. Umefahamu eh? Musa anamwambia ni kuonyeshe njia ya kufika kwa Mola wako, Mola akuridhie. Firauni anageuza kibao, anasema unamwona anataka madaraka ya dunia. Ndio watu wa dunia walivyo eh? Ukisema yale maneno akaona kwamba maneno haya mimi yameniathiri. Kwa nini? Huyu atakuwa ana jambo nyuma ya maneno haya, analitengeneza yeye jambo eh? Shafahamu? Analitengeneza yeye jambo. Wewe utasimama, Mungu anasema hivi. Hiyo ndio dunia baba, dunia mbaya. Kama hukuwa makini, dunia mbaya. Na hasa wakati mwingine ukiwa kazini, ndio dunia inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu unasema hapa namuogopa bosi wangu. Kuna bosi wako wa kazini ofisini, na kuna bosi mkuu Allah tabaraka wa taala. Unashindwa hapo umtumikie bosi gani? Fahamu? Umtumikie bosi gani? Kama unataka salama, Mtume wa Allah anasema mtu yoyote anayetaka salama basi aishi katika dunia akimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio atapata salama, ndio bosi mkuu namba moja. Sawa?
Tumesema tunamalizia eh? Fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablika jau bilbayinati, hao walikuja na miujiza na ubainifu wa kila jambo walikuja nayo. Wazubur, walikuja na maandishi vitabu, walkitabu lmunir. Azubur walkitabu lmunir kama atfu bayani eh? Zubur ndio vitabu, kitabu lmunir ndio hivyo hivyo. Ai bilkutubi samawiya, walikuja na vitabu vilivyoteremka kutoka mbinguni. Almamluati bilhikami, vilivyojazwa hikma, walmawaidhi, vilivyojazwa mawaidha, walkitabi lwadhihi ljalii kataurati walinjil, kama vile Taurati na Injili. Basi Muhammad, wasikutishie kuuawa hawa. Muhammad, wasikutishie utakufa mapema wewe, hili lisikutishe. Kwa sababu gani? Kullu nafsin dhaiqatul maut. Kama mtu anatishia uhai wako, usiogope kumwabudu Mola wako kwa sababu eti anatishia uhai wako. Uhai anaweza akauchukua sawa, lakini kullu nafsin dhaiqatul maut. Firauni aliwaua watoto wengi kwa kuogopea madaraka yake, lakini Firauni yupo leo duniani? Hayupo eh? Kullu nafsin dhaiqatul maut. Hajjaj bin Yusuf aliua sana mpaka akamuua mwanawazuoni mmoja anaitwa Said bin Jubair. Said bin Jubair anaulizwa na Hajjaj bin Yusuf, ni kuweje unataka Said bin Jubair? Tena huyo ni tabi'i katika matabi'i, alafu ni mwanawazuoni mkubwa, anauliwa na Hajjaj bin Yusuf kwa sababu ya dunia tu. Anamwambia, mimi usiniulize uniueje, nikuulize wewe unataka Mungu akuueje? Ushafahamu eh? Hajjaj bin Yusuf ni mtawala, jeuri na dhulma imemtawala, wanawazuoni anawaua tu. Miongoni mwao Said bin Jubair amemleta katika hadhara yake, anamuuliza mimi nani? Anauliza kejeli hiyo eh? Anaulizwa Said bin Jubair, anaulizwa na mfalme, mimi nani ya Said? Anamwambia anta qasid adil. Watu wakasema hi, leo Saidi kafikwa na nini? Anamsema Hajjaj bin Yusuf qasid adil. Hajjaj bin Yusuf akamwambia, hamjamfahamu nyinyi huyu alivyokusudia, sio mnavyofikiria nyinyi. Huyu amenambia mimi ile aya ya Mungu inayosema wa amma alqasituna fakanu lijahannama khataba, ndio alichoniambia ineno kusema qasit, amekusudia neno hilo wa amma alqasituna fakanu lijahannama khataba. Na hiyo adil ina aya yake pia, sema huyu na nyonga sasa hivi. Said akauawa. Sasa siku zikenda, ukaja utawala wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, si ndio anatoka mule mule katika Bani Umayya? Ijapokuwa Allah tabaraka wa taala alitufahamisha kumbe inawezekana baina ya damu na kinyesi, ndio eh? Katika ile aya huwa yanatoka maziwa yaliyo safi. Kwa hivyo Bani Umayya na ukorofi wao waliokuja kuufanya baadaye katika kugombea madaraka ya dunia, lakini alikuja kutoka kiongozi aliyoitwa Khalifa watano Umar ibn Abdul Aziz. Wewe usishangae wabaya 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 wabaya, Mungu anaweza akamchomoa mtu mmoja mzuri, watu wote wakashangaa, huyu katokea wapi jamani eh? Imekuwaje? Hayo kwa Mwenyezi Mungu hakuna tatizo eh? Na wewe ukiwa katika dunia unaweza ukafanya bahthi, utagundua tu. Umefahamu? Sio bahthi yote nifanye mie tu, na wewe nenda kafanye nyumbani, si utajua tu. Umefahamu? Sasa Omar ibn Abdul Aziz ambaye ni khalifa wa tano, Uislamu una rekodi hivyo. Khalifa wa tano Omar ibn Abdul Aziz alimuona Hajjaj ibn Yusuf katika ndoto. Anamuuliza Hajjaj bin Yusuf, anaota kama kiyama kimemaliza, siku ya kiyama imefika, harfu ikamjia Umar ibn Abdul Aziz ya mvundo.
Anauliza, huu ni mvundo wa nini? Anajibu mwenyewe Hajjaj bin Yusuf, ni mimi huyo. Ni kwa nini Hajjaj bin Yusuf? Anasema mimi Mwenyezi Mungu amenilipa kwa kila nafsi niliyoiua kama niliyomuua mtu mmoja, lakini kwa kumuua Hajjaj yule Said bin Jubair kama niliwaua watu 100,000 kwa kumuua mwanawazuoni mmoja. Leo mwanawazuoni anapigwa danadana kama mpira wa kona. Unawajua wanawazuoni hadhi yao aliyowapa Mwenyezi Mungu, huogopi. Tumalizie, kama unatishiwa kufa ndugu yangu kwa ajili ya dini yako, bora ufe. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Si kweli maneno hayo ya Allah? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, hakika si vingine kila mmoja atakamilishiwa malipo yake siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, atakayeokolewa na adhabu ya moto kutokana na matendo yake, sio anaokolewa kutokana na upendeleo. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz, huyo ndiyo mtu aliyefanikiwa. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia imewahadaa wengi Waislamu, eh? Dunia imewadanganya wengi, hasa ukiwa katika kijinafasi hivi chakula mapema, au ukitokea wewe watu wote wananyoka, basi wewe hapo tena unajiona ndiyo peke yako. Bal tuuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Subhana anasema hivyo katika Suratu Radi, anasema wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataun, haukuwa uhai wa dunia kulinganisha na akhira. Hizi starehe za duniani ni chache sana, eh? Kulu watamattau qalilan innakum mujrimun. Kama mmeamua kula katika dunia, mmeamua kunywa katika dunia, mmeamua kuhamia duniani, Mungu anakwambia ni kuleni, watamattau, stareheni kula mizoga yenu kalila, lakini eleweni muda wenu ni mchache. Innakum mujrimun, kwa sababu nyinyi ni waovu. Mungu anazungumza na watu waovu, eh? Katika Suratul Qasas Allah anasema wama utitum min shay'in, chochote mtakachopewa katika dunia, madaraka yoyote utakayopewa katika dunia, mali yoyote utakayopewa katika dunia, elewa famataul hayati dunia, hizo mwisho wake hapa hapa tu duniani baba, eh? Ukisha kupelekwa hapo jirani hapo, eh? Hapo jirani hapo, ukishakupelekwa hapo jirani, huendi na zulia jekundu hapo, eh? Hapo wala huendi na bastola hapo, kwa sababu nafasi yako imeshakuwa kubwa sana. Usitembee bila ya bastola, usalama wako utakuwa mdogo, sio? Unapewa mwenyewe kuku utembee naye, eh? Mtu akitaka kukuletea za kukuletea unamuasha yeye kadi tupilwe vile. Wa! Unamjua Ditupile kashaondoka, hazina maana yoyote, bali wewe ndio utakaye ulalamike useme ma aghna anni malia halaka anni sultania. Huna nafasi na mali yako, huna nafasi na madaraka yako. Ndio anatuambia katika Al-Qasas, wama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wazinatuha, na pambo tu dunia ipendeze, hawa matajiri, hawa maskini, hawa wana madaraka, hawa wako chini, lakini wama inda Allahi khairun wa abqa, kheri ziko kwa Allah ndio zenye kubaki na milele na milele. Tunamalizia hadithi ya Mtume anasema, man ahabba an yuzahzaha anin nar, anayependa katika sisi aokolewe na moto wa Jahannam, wa yudkhala aljanna, atiwe peponi, falitudrikuhu maniyatuhu, basi huyo mtu yamjilie maiti yake, wa huwa yu'minu billahi wal yaumil akhir, ili hali huyo mtu anamuamini Allah na anaiamini siku ya mwisho. Waliati ila nnasi ma yuhibbu an yu'ta ilaihi, na awafanyie watu yale anayopenda yeye mwenyewe kufanyiwa. Allahumma ya Rabbi hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka Wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nas'aluka imanan kamila. Allahumma waffiqna, nas'aluka Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna minar rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal salatana, Allahumma waffiqna liqiyami fi laylatil qadri birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.